Amani huwa hailazimishwi na utulivu wa taifa hauwezi kulazimishwa kutumia mtutu wa bunduki. Jambo hili lilifanyike vizuri, ni lazima liwe ni zoezi shirikishi. Katika maeneo haya ndio maeneo ambayo sisi kama viongozi wa upande wa upinzani tunalalamikia sana kwamba kwa sasa hali ilivyo ni kama tumesahau kwamba Rwanda nini kilitokea baada ya chokochoko nyingi. Ni kama tumesahau kwamba nini kilitokea Algeria, na tunazungumza kana kwamba haya mambo hayapo katika mataifa mbalimbali baada ya maoni ya wapinzani na viongozi mbalimbali kupuuzwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunaona kitendo cha kusema tunakuwa tunarudisha amani na utulivu katika nchi, lakini wakati huo huo viongozi ambao tunakaa katika bunge hili tunajadiliana mambo ya kitaifa kwa upendo kabisa, lakini tunawakamata kwa hila, kwa chuki, tunawasweka ndani, tunawanyima dhamana na watu wengine kadha wa kadha wamemuuzwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ningetaka nitoe wito kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye mimi namheshimu sana. Kama Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiangalia picha ya yule diwani wa Kilombero alivyokatwa mapanga, kama una moyo wa nyama lazima ushtuke sana. Ukiangalia watu wanavyookotwa katika fukwe mbalimbali. Kwa mambo haya tungeomba kwa moyo wa dhati kabisa, kama tunalipenda taifa letu la Tanzania ambalo tunalipenda sana, ni muhimu mambo haya yachukuliwe hatua. Msione kwamba sauti za watu wanalalamika ni kwamba ni watu ambao hawana maana. Hapana. Haya mambo ambayo yanaendelea, tunaanza kuonyesha picha mbalimbali za watu wamepigwa risasi, wengine wamepigwa visu, wengine wametupwa kwenye fukwe za bahari. Maana yake tunawafanya watu wetu wazoee hii hali, na huko mbele hata kama hatutakuwepo makaburi yetu yataulizwa. Kwa hiyo tuombe kama serikali ipo madarakani, Chama cha Mapinduzi mchukue hatua ili Watanzania waishi kwa amani, na amani ambayo inazungumzwa ionekane ikitendeka, kwa maana ya kwamba tuheshimiane. Kama kiongozi mkuu na mtendaji mkuu wa serikali, ukurasa wa 10, Mheshimiwa Waziri Mkuu amenukuu maneno mazuri sana. Anasema kuna uhuru wa wananchi kujiunga katika vyama vya siasa, kuna chaguzi mbalimbali zimefanyika. Rai yetu Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba tunapoitisha uchaguzi, yule kiongozi ambaye wananchi walio wengi wamesema ndio wanamtaka, ndio chaguo lao, huyu atangazwe, aapishwe na awe kiongozi na mwakilishi wa eneo lile ili kupeleka maendeleo na isiwe vinginevyo. Wananchi wanataka sheria za uchaguzi zifuatwe. Wananchi hawataki polisi wengi katika vituo vya kupigia kura. Hilo tunatoa rai lishughulikiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 33 wa hotuba ya Waziri Mkuu, kwenye eneo hili amezungumzia habari ya mifugo na minada, na ukurasa huo huo wa 34 amezungumzia mambo ya utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe taarifa kwamba kule katika jimbo la Ukonga kuna mnada mkubwa sana wa pugu unaitwa mnada wa kimataifa. Namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Mifugo alikuja katika eneo lile. Lakini eneo hili, yule mnada pale ukifika, jina ambalo linazungumzwa kwamba ni mnada wa kimataifa haufanani na hali yenyewe mnada ule. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale hakuna maji ya kutosha, hakuna sehemu ya malisho, hakuna uzio, hakuna huduma ya vyoo vya kisasa, ni vurugu mechi katika maeneo yale. Kwa hiyo tungeomba kama tunataka kupata mapato mengi ya serikali na ule ndio mnada ambao unatoa huduma kubwa katika mji wa Dar es Salaam, basi mnada huu uboreshwe. Lakini sasa limeibuka hoja, lile eneo lile kuna mgogoro unaibuka kati ya mnada na wananchi wa kijiji wa kata ya Pugu Station mtaa wa Banguro. Hawa watu walipewa hati ya kuwa kijiji na kufanya shughuli zao mwaka 1976 Mwalimu Nyerere, lakini sasa wameshaishi zaidi ya robo tatu ya eneo lolote, lakini inaonekana kwamba Wizara ya Mifugo inasema ni eneo lao. Ningeomba ili kupunguza migogoro, serikali itumie akili ya ziada, ikawe na wananchi wale, tukubaliane kama kuna haja ya kuhamisha mnada katika kutoka eneo lile, kwa sababu sehemu ndogo tu chini ya robo ndio inatumika kwa ajili ya mnada na sehemu nyingine zaidi ya robo tatu ndio wananchi wanaishi, basi hiyo kazi ifanyike mapema ili watu waendeleshe shughuli zao. Kwanza ilitangazwa kama kijiji, wana hati miliki, lakini wizara inasema ni eneo lao pia. Kwa hiyo nao ni mgogoro ambao naamini kwamba ukianza kujadiliwa ilileta shida katika kukwaza shughuli za kimaendeleo, lakini pia kupoteza muda mwingi sana wa viongozi kwenda kujadiliana katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 44 na 45 inazungumza habari ya barabara. Ninapozungumza sasa, maeneo mengi sana ikiwepo mkoa wa Dar es Salaam na hasa jimbo la Ukonga. Mheshimiwa Mwenyekiti, unafahamu unatoka Ilala, sasa hivi Dar es Salaam ile wakati wa mvua haipitiki, na bahati mbaya ile mvua ikinyesha kwa muda mchache sana, maana yake inaonyesha ama miundombinu imechakaa au kazi haikufanyika vizuri. Lakini tunazo barabara kutoka Kitunda Kivule Msongola, ambaye mkandarasi yupo zaidi ya miezi 10 amechimba mashimo pale. Nimemwambia waziri anayehusika, nimwambia watu wa TANROADS pale, huyu mtu amekaa miezi 10 amesababisha kero kubwa katika eneo hili. Lakini mimi ni mjumbe wa kamati ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja inazungumzwa hapa ya TARURA. Mimi kwa maana ya manispaa Ilala, hao watu walipokuja wamefanya kazi kubwa sana, pamoja kwamba kuna upungufu mkubwa wa fedha. Kwa hiyo nilikuwa naomba na maoni yetu ni kwamba ingewezekana hii fedha ya TARURA na TANROADS ikawekwa asilimia 50 kwa 50, kwa sababu barabara nyingi zipo vijijini, ili barabara zetu zitengenezwe na wakati wa mvua kuwe na mawasiliano iweze kupitika. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda nikumbushe tu, kumekuwa na mambo mengi sana hapa, lakini mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati ya TAMISEMI na utawala. Tumepata tabu ya kujadili habari ya Tunduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ingeomba waziri mkuu na mawaziri wanaohusika, kitendo cha ile halmashauri kukaa zaidi ya miezi kadhaa kutokuwa na vikao, hata bajeti ambayo imeletwa, maana yake bajeti ile haikujadiliwa na baraza la madiwani, na mbunge amelalamika, wananchi wanalalamika. Ikitokea kuna uharibifu wa mali, maana yake madiwani wanajitoa, watumishi ndio wanapata lawama katika utendaji. Hili ni jambo ambalo halikubaliki, lifanyiwe kazi, hatua zichukuliwe, wawakilishi wa wananchi wafanye maamuzi kwa kodi ya Watanzania wao ili waweze kujipelekea maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye bajeti ya serikali maji yamepata asilimia 25.32, afya ilipata asilimia 25, kilimo ni asilimia 18, TAMISEMI yenyewe ni asilimia 31. Katika mazingira hayo ndio maana wabunge wanasema ni muhimu fedha ya maendeleo iliyotengwa mwaka wa fedha 17/18 ipelekwe ikamilishe miradi ya maendeleo. Vinginevyo tutakuwa tunapoteza muda hapa. Tunajadili bajeti ya mwaka huu, lakini bajeti iliyopita haijatekelezwa. Ningedhani Mheshimiwa Waziri Mkuu atakaposimama awaambie wabunge na Watanzania mpaka sasa fedha ya maendeleo imepelekwa kiasi gani katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa 48 inazungumzia habari ya elimu. Mimi nimpe ujumbe Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana katika eneo hili kwamba kwanza hatuwezi kuboresha elimu kama tunatunga maswali ya kuchagua mpaka hata maswali ya hesabu kwenye mitihani ya sekondari. Na kisingizio kikubwa ni kwamba hakuna muda. Haiwezekani tukapunguza uelewa kwa sababu kusingizia muda. Tupunguze maswali lakini wanafunzi wetu wapimwe uelewa. Kwa mfano, katika shule zetu za msingi na sekondari tuna upungufu mkubwa sana matundu ya vyoo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli inatakiwa serikali ije na mkakati. Kwa sasa, kwa karne hii, taifa la Tanzania kuzungumzia habari ya matundu ya vyoo kwamba kuna upungufu mkubwa, maana yake unawaambia watu kwamba watu wetu wengi, wanafunzi na walimu, wanaenda kujisaidia porini, na kwa hiyo wanachafua mazingira, walete kipindupindu na magonjwa mengine ya kuhara. Takwimu zinaonyesha tuna upungufu wa matundu ya vyoo shule za msingi 239,716, sekondari 19,122, madarasa maana yake watoto wanakaa chini, tuna upungufu wa madarasa 107, 101,705,547. Nyumba za walimu shule ya msingi peke yake ni upungufu wa nyumba 178,435, sekondari 69,816. Hii inamaanisha tunayo bado safari ndefu sana ya kuboresha elimu. Ukizingatia sera ya elimu ni kama kuna mkanganyiko mkubwa sana. Lakini ningeomba ili tuboreshe elimu lazima tuzingatie mambo ya msingi ya mahitaji: upungufu wa walimu wa sayansi, vitabu, maabara na vitu vingine kama hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na shauri kwa dhati kabisa. Kuna hoja imeletwa nzuri sana ya elimu bila malipo, lakini jambo hili limekuwa na mkanganyiko. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukubaliane, kwa mazingira yaliyopo serikali haitaweza kujenga madarasa yote yaishe. Huo ndio ukweli. Serikali hawezi kutoa chakula kwa wanafunzi wetu mashuleni kwao, lakini ni lazima tukubaliane, tuwe na lugha nzuri, tushirikishe wadau mbalimbali ili tuboreshe elimu ya Tanzania. Kumekuwa na hoja hapa ya shule za private na shule za sekondari. Ningeshauri serikali iweke msimamo kuboresha.